Hello guys, karibu to my channel. My name is Sarah Brainy. Continue to subscribe, like, comment, share. Na wapenda sana. Mimi nilikuwa nataka kuzungumzia huyu mtu mwenye alisemekana jana alikuwa anapigwa na wale makemboi na madalala. Mi nauliza hivi jameni, Kenya ni shida ni gani? Haki mi niliwatch hiyo video, hata sikuweza kuimaliza. Vile nilisikia, vile niliona, mimi niliwatch tu. Yaani unaweza kuchukua mti wa chapati, ile fimbo ya chapati, unagonga mtu huku na unajua huku ndio kila kitu. Yaani huyo mtu akiamka hapo asiwahi tembea. Jameni wa Kenya tulirogwa na nani? Tulirogwa na nani walai? Mimi hata nilijaribu kuiangalia nikauliza, jameni, hao ni wa Kenya ama ni kabila gani? Hebu kwanza tusikize hii voice. Vile hao wamama walikuwa wanaongea surely kabisa. Vile walikuwa wanaongea hao wamama. Kai. Kwani shida ni nini sisi jamani? Shida inakuanga wapi? Mimi nilisikiza, hebu tusikize usikie vile wanasema.
Walikuwa nje, my friend.
Wameenda.
Niliambia huyu tusimwachilie, tumuulie huyu nje kuliko aende atuletee wengine.
Huyu ni mtu hata yeye kwingine kufanya hizo ujinga, ameshika adabu, hata yeye aenda kwingine. Ukimbaji wanakuja kwa kichwa, wanachukua simu, wanakutandika, wanakuibia.
Kwanza tumevaa manguo na tunatoka matako pumbavu kabisa.
Imagine.
Na ako na courage, ako courage aje si hadi mpaka nigombane.
Imagine mimi ndio nawaambia huyu mtu mnambembeleza, wacha nimuonyeshe
Ati tukiongea.
Tumedelete WhatsApp.
kazi yake. Umedelete WhatsApp?
Ati tumekuja na haya calls.
Mamsila call.
Haina shida, sasa atapigiwa na nani? Hakuwa anapigiwa huko.
Mimi alikuwa amenipigia.
Alikuwa amepigia utoa calls, ndio namba ya huyu.
Sio hata amesema.
Enda kwa calls.
Mimi naona tunamsema namba.
Msiogope, tunamtupa nje. Tuende mahali tupumzike, tukuje masaa.
Kama hata tutupe hii simu Zubara, kwani lazima aende na simu?
Zubara amesema atashikwa na ataturakiwa nayo. Sasa si wewe. Mwenye ataokota simu kwa Zubara ataturakiwa shikwe.
Sasa ni mechi ya nani? Si mimi nitavunja hii simu nikanyagie chini tutupe hata simu.
By the way, kanyagia chini utupe Zubara.
Sasa mbona namba ya huyu iende kufuatiliwa?
Eh, kanyagia, iponde ponde utupe Zubara.
Ni aje wewe?
Tupe simu, iponde ponde tupe Zubara. Juu namba bado iko hapa.
Juu sasa unajua Kiarabu huwezi ona venye unaweza delete WhatsApp tume uninstall but number.
Hiyo simu fanya iponde ponde tupa Zubara huko. Bali huyu tumbebe huyu baba akitoka tumpeleke huko tumtupe kwa barabara huko na tutoke.
Kwa kazi hapa.
Anaenda anaweza tembea hii bara.
Atapiga huyu atauliza amepigiwa wapi, alafu atapigia baba. Unajua ni mtu wao. Kumbuka hapa tuko Saudi. Huyu ni mtu wao, labda atasikia vibaya.
Sasa tutafanya aje?
Wacha atulie, ataamka masaa.
Akiamka.
Ataenda. Tutampiga tena. Tatoka polepole. Hii ujinga hatuwezi bembeleza maharami huku Saudi. Tumetombwa mpaka tumechoka.
Simu yangu iko wapi by the way?
Kwanza ukibaki mimi nimetombwa mpaka na karo bure juu ya wasichana.
Kwanza tulete mashine chini.
Haki tumebeba 1 hour.
Wana hawa tunaambia tunaenda, ati muende mtarudi tu mtanipata hapa.
Mchunge hii extension. Mchunge hii extension na maji ama unaweza disconnect kwanza beki.
Kwa nini?
Unajua maji iko hapa chini, unataka kuchomeka.
Ah, haina shida.
Hebu kwanza nipe slippers yangu. Nipe ile slippers iko huko.
Hey guys, video ndio hiyo. Continue to subscribe, like, comment. Unajua hata kama uliumbwa vipi, kuwa na ile roho. Unajua mpaka tukue na ile roho jameni. Hapa sasa ni kuelimishana. Wewe kama uko kwa contract, dada yangu, kaa hapo. Kama unapata kukula, mshahara unapata, uteseki. Unajua kuna watu wanakemboi kwa sababu ya wameambiwa na wenzao. Mi nikiisema mimi tulikuja watu 12. Tulikuja wasichana 12, lakini sisi wawili tuko kwa contract. 10 wako nje. Na walikuwa wananipigia simu hata kila saa, oh, sijui Sarah, Kemboi, nje kuna pesa, nje watu wanapata pesa nyingi, sijui nini. Kama ningekuwa na ile roho ya kukemboi. Nakumbuka mimi nilikuja hapa nikapata mbuzi, nikapata kondoo, nikapata kazi zilikuwa mingi za mbuzi, mbuzi zilikuwa mingi, mbuzi zinazaa, unashika shika hiyo uchafu wa mbuzi, unafanya nini? Lakini nilivumilia, nikaendelea na contract yangu. Mpaka saa hii niko karibu kumaliza September. September mimi namaliza contract yangu. Kwa hivyo tuvumilie kwa contract. Wewe utaenda upate magaidi kama hao wamekaa miaka 10 na wewe mwenyewe ndio uko na mwezi. Wanakuuza, wanachukua pesa, wanakuuza, wanachukua pesa. Kwa nini Wakenya tumekuwa na roho za kinyama? Kwa nini Wakenya tumekuwa na roho chafu?
Zenye hata zimpendezi Mungu. Kama uogopi huo mwanaume uko naye, hata kama alikula rosikoko yako bure, eh? Sumwache. Kwani ni lazima jamani? Tumekuwa na roho chafu sana. Na ukumbuke kukuja huku pia ni shida. Watu wangelijua. Lakini unajua watu wako nje hawana shida. Hao watu wenye wako nje hawana shida yoyote. Kwa sababu gani hawana shida? Hao wanajua tu wanakula, wakunywe pombe, wafanye kila kitu. Sasa shida ni sisi wenye tuko kwa contract. Mi hata kuna kabisiana kengine hapa kana kuanga kanaona hizo video zote za Wakenya. Sijui kama hii kashakutana nayo ama kajakutana nayo, na kama kamekutana nayo lazima kanionyeshe. Jameni, jameni, tukuwe na roho ya utu. Wakenya, nani alituroga? Ulirogwa na nani ukitoka kwenu? Yaani huu ni mtu mwenye ako na mama, ako na watoto, ako na familia. Unafikiri yani ni kama mlikuwa sijui ama kuna shindano watu wanadungwa wakikuja huku ya ugaidi. Mi ningeuliza tu kama kuna shindano wanadungangwa wanakuwa magaidi. Manake sioni wewe umezaliwa na mama yako uko mzima, alafu ukikuja huku unakuwa gaidi. Ai guys, mi hiyo imenishangaza. Jameni wa Kenya tunaelekea wapi? Sisi tutaitwa wakina nani? Tutaitwa aje? Yaani wacha Mungu atusaidie. Ukiangalia tu hiyo video. Hey, jameni mi nimeangalia nikaona hapana, sasa sisi tunaelekea wapi? Na unajua hiyo video iko mpaka Kenya. Mi nimetumiwa hiyo video kutoka nyumbani. Nikasikia hii ndio kazi yenye watu wanafanya huko. Imetumiwa video kutoka Kenya. Video ya kwanza nilitumiwa na rafiki yangu yuko Saudi Arabia. Lakini video ya pili nilitumiwa na mtu yuko Kenya. Imagine mtu yuko Kenya amepata video na mi bado sijapata. Mniambie tunaelekea wapi? Mbona tunafungia wale wengine riski? Tunajaribu kufungia wengine riski, kwa nini wa Kenya? Unajua hata kama hii imefanyika, hata kama wapi, utasikia tu ni Saudi Arabia. Manake Saudi Arabia ndio kuna kuanga na visanga vingi. Tunaelekea wapi? Tunatumainia Mungu yupi? Kama uogopi mwanadamu, mamako, ndugu yako, ogopa huu Mungu aliyefanya Brazil wakakili kuna Mungu. Mungu aliyefanya Brazil wakakili kuna Mungu, mpaka leo wanajua kuna Mungu. Wacha vile walikuwa wanamuweka yule shetani, wanasema ni Mungu wao. Tufanye nini jamani? Hebu tujaribu kurekebisheni jamani, turekebisheni. Utakayepatana na hii video share na mwenzako, tuweze kurekebisha hizi tabia. Zimekuwa chafu, zimekuwa tabia mbaya, si poa jamani. Yaani unafanya watu wako laini sahi, watu wanatafuta hata hiyo visa hawezi kupata. Kuna mtu hata ametoka kwa contract yake anaenda Kenya, amemaliza contract arudi na hawezi kurudi. Kwa nini tunaharibia wenzetu? Mungu awasaidie, Mungu awabariki. Continue to subscribe, like, comment, share. Ni support kwa hiyo ukiview hii video utakuwa umenisupport. Tutakuja na part 2. Kwa heri.